Haleluya! Basi Mungu wetu awabariki sana popote ulipo unajiunga nami usiku huu wa leo na kuombea baraka. Ninaomba mkono wa Yesu, mkono wa Bwana ukawe juu yenu, neema yake ikaweze kuwatosha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kukaribisha tena usiku wa leo tunapoendelea na sehemu yetu ya pili. Nini maana ya kuota na saa? Nini maana ya kuota na saa? Kwa hiyo naomba Mungu akubariki wale wa YouTube. Irene, naomba ukatume link kwenye page yetu ya Tafsiri ya Ndoto, kwa sababu niliona kuna wale wanasema kwamba wanahitaji link. Naomba tu tafadhali Irene nitumie link kwenye page yetu ya WhatsApp ya Tafsiri ya Ndoto, na Mungu wetu atakubariki. Wanaojiunga nami pia kwenye TikTok, Mungu awabariki sana. Tunapoangalia sehemu ya pili ya ndoto hii, unapoota na saa, unapoota na saa inamaanisha. Ninataka tuombe ili tukaweze kuanza na kuendelea na somo letu mahali tuliachia. Baba uishie milele, ninakutukuza na kubariki usiku wa leo. Asante kwa wema wako Mwokozi. Tunaomba kwamba Baba, tunapoanza ibada hii ya leo, ukaseme nasi, ukazungumze nasi na kutubariki kwa jina lako Yesu nimeomba, amen. Basi karibu tena, karibu tena wewe ambao umejiunga nami, Mungu akaweze kukubariki. Karibu sana katika channel hii ya Tafsiri ya Ndoto. Wote ambao umejiunga nami kwa YouTube, Mungu akawabariki wanangu na wanenea baraka. Naomba kwamba mkono wa Mungu, mkono ambao unawainua wote, mkono ulio na uwezo, mkono wenye utajiri ukaweze kuwainua wote mnaonifuatilia pia kwenye TikTok, mkono wa Bwana ukaweze kuwainua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jana nimeanza somo kuhusu saa. Watu wengi wanaota na saa, wanaona saa kwenye ndoto zao, lakini hawaelewi. Naona my twin brother Pastor Abel Karede yuko hapa. Mungu akubariki bro, naomba Mungu akakuinue katika jina la Yesu Kristo. Napanga kuja kukutembelea. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimekuona, inanitia moyo. Naomba unisikize kwa makini sana. Mungu anatumia ndoto kusema nasi. Mungu anatumia ndoto kunena nasi. Mara mingi tunapuuza ndoto, tunachukulia ndoto kama ni jambo la kawaida tu. Watu wanasema it's just a dream. Nataka uelewe kwamba kutoka kwenye enzi ama nyakati zile za Biblia, Mungu alitumia ndoto kuweza kujidhihirisha kwa watu, kwa wanadamu. Mungu atatumia ndoto kunena na wewe, na ndio maana siku zote mimi husema hivi, kujua ndoto yako inamaanisha nini inakuwa bora sana kwa usalama wako. Ukielewa maana ya ndoto yako, ukielewa ndoto yako inamaanisha nini, unakuwa mahali ambapo uko salama, kwa sababu hata wakati ambapo Mungu anakuonesha adui anakuja kukushambulia, utakuwa tayari ushajua, maana Mungu amekuonesha. Na ndio maana Mungu akawaambia wana wa Israeli kwamba kama kukiwepo na nabii mwingine nitajidhihirisha kwao, nasema nao katika ndoto na maono, ila kwa Musa mtumishi wangu ninasema naye uso kwa uso. Kwa hiyo Mungu anaweza kuzungumza nawe kupitia ndoto. Hivyo usiwe mtu wa kupuuza ndoto unazoziota. Ndoto unazoota, ninasema na nimekuwa nikisema mara nyingi, ndoto ambazo ulishawahi kuota, maisha unaishi leo, matokeo ya maisha unayoishi leo ni ndoto ambazo ulishawahi kuota. Yaani leo hii maisha unayoyaishi ni matokeo ya ndoto ambazo umekuwa nazo. Sasa swali ambalo ningependa kuweka mbele yako unayenitazama leo hii, unapaswa kujiuliza swali hii, mbona ndoto hii imekuwa ikikusumbua? Kwa mfano, unaota ukiwa unarudi shule, unaota ukifanya mtihani haumalizi, unaota unakimbizwa. Mbona ndoto hizi zimekuwa zikijirudia? Kwa hiyo haupasi kupuuza ndoto, maana Mungu anazungumza nawe kwa ndoto hivyo. Na pia nimekuwa nikisema Mungu atatumia vitu ambavyo unavielewa kwenye ndoto ili ukaweze kupata ujumbe anaokupa kwenye ndoto. Kupitia ndoto Mungu atazungumza nawe, na ndoto unazoota leo hii inakuashiria maisha yako kesho vile itakavyokuwa.
Na hii ndio sababu nasema kwamba usiwe mtu wa kuchukulia ndoto zako kawaida. Hapana, usichukulie tu lightly, chukulia kwa uzito, na unapoota mwambie Mungu akusaidie kuelewa. Sasa leo ninataka tuangalie sehemu ya pili. Unapoota na saa, yani clock, unaona saa inamaanisha nini? Kuna watu wanaota na saa. Kuna watu wengi, nimepata jumbe nyingi kutoka kwenu. Watu wengi wananiambia, mtumishi wa Mungu, nimeota na saa, ninaota nikiangalia saa, inamaanisha nini? Hii ndio sababu niko hapa leo hii nikusaidie. Tulisoma kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 4 na mstari wake wa 12. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 12 inasema hivi. Kidogo tu, kidogo tu. Mhubiri sura ya 3, samahani. Yes, Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 na mstari wake wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Tuko pamoja. To everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. Kuna kusudi kwa kila kitu, kwa kila jambo kuna majira na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Alafu anasema hivi, mstari wa pili, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati ulizaliwa na kuna wakati utakufa. Wakati wa kupanda, na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Ameeleza wakati wa kuua, na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Kuna majira, kuna saa ya kila kitu. Kuna majira ya kila kitu. Sasa leo niko part 2. Nataka uelewe kwamba Mungu atatumia ndoto, mwana wa Mungu siku zote kunena nawe kuhusu destiny yako. Mungu atatumia ndoto, atazungumza nawe, ataleta vitu hivi kwenye ndoto yako akizungumzia hatima yako. Unapoota na saa inasimamia destiny, inazungumzia nani? Hatima, ni destiny yako. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia ndoto na ametumia ndoto siku nyingi, na hata waleo anatumia ndoto kuweza kukuzungumzia kuhusu hatima yako, yani destiny yako. Na ndio maana anatumia saa, anatumia wakati akupe habari, akupe taarifa, akupe information. Unapoota na saa, kuna information ambayo Mungu anataka ukaweze kupokea. Shida ya watu wengi ni watu ambao wamekuwa wanapuuza. Watu wengi hata wanapoota hizi ndoto kuhusu saa, ama anapoota hataki kujiuliza maswali, kwa nini nimeota ndoto hii? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Mungu atatumia ndoto ya saa akupe information, akupe ujumbe. Kuna taarifa fulani ambaye anataka akupe. Kwa hiyo unahitaji kunoa makali yako. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa leo hii tuko namba 4. Tuko namba 4. Sasa ndoto ya 4 ambao tunapaswa kuangalia, unapoota na saa, unaona pale kwenye saa kama vile ambavyo nilivyosema, tuko namba 3 ya jana ambayo ilikuwa namba 4 ya jana ilikuwa ni pale unapoota na saa ikiwa imesimamia namba 3. Unaona iko pale kwa mshale namba 3. Nikakwambia kwamba ndoto hiyo Mungu anataka ukaweze kuwa mtu ambao amejiorganize. Okay, number 3 inaweza ikawa namba saa 3. Unaona namba 3 kwa saa 3 ya usiku ama saa 3 ya mchana. Unaona ile namba 3. Kwa hiyo haijalishi ni muda gani. Sasa hii na kuonesha Mungu anakupa ujumbe. Hii ni part 2. Mungu anakupa ujumbe ya kwamba unahitaji kujiandaa, organize yourself. Unahitaji kujiandaa, kufanya maandalizi. Anahitaji ukaweze kushughulikia jambo fulani kuhusu maisha yako. Fanya maandalizi. Unakumbuka hata kwa huyu mfalme Mungu alituma habari, enda ukamwambie huyu mfalme ajiandae, aandae mambo ya nyumba yake. Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia ukaweze kujiorganize, maana kuna kitu anataka kufanya. Maana number 3 ina symbolize body, soul and spirit. Unapoota hiyo namba 3, Mungu anakwambia kuna maana mwili wako, nafsi yako. Elewa hii, mwanadamu ni roho, ako na utashi, yani nafsi ama mind, na anaishi kwenye mwili. Kwa hiyo mwanadamu ni roho, ana nafsi na ana mwili. Sasa Mungu anakuzungumzia unapoota kwa saa, unaona pale kwenye saa number 3. Na wakati mwingine sio tu ndoto, inaweza ikawa kwenye maono. Ulikuwa tu umetulia ukaona saa, ukaona kwenye vision, ukaona saa, ukaona namba 3. Mungu anakuzungumzia wewe, nafsi yako na mwili wako unahitaji kuja kwenye makubaliano. That's why kuna watu wengine unayenitazama, saa zingine unapata kwamba haujakubaliana na wewe mwenyewe, bado uko na mashaka na wewe mwenyewe. Ndio maana hata wakati mwingine Mungu anaweza kuzungumzia utainuliwa, nitakuinua, nitakubariki, but unakuta ndani yako unaangalia historia yako, unaangalia ulikotoka, unakuwa na mashaka. Sasa kupitia hilo inaonyesha bado hakuna makubaliano kati ya roho yako, nafsi yako na mwili wako. Sasa unapoota na number 3, Mungu anakuambia kwamba unahitaji kukubaliana na nafsi yako na mwili wako pamoja na roho yako. Organize yourself. Unapaswa kuwa na mpangilio. Sijui kama tuko pamoja. Unapaswa kuleta nafsi yako pamoja, roho yako pamoja na mwili wako pamoja. Hii inapokuwa na umoja, basi utaanza kuona mambo ya ikifanyika. Namba 3, unapoota na namba 3, unaona namba 3 kwenye ndoto yako, Mungu anakuambia ni wakati wa umoja. Kuwa na umoja, tafuta umoja na mke wako, tafuta kuwa na umoja na mke wako, tafuta kuwa na umoja na wenzako kanisani. Umenielewa? Unapoota ile saa unaona iko imesimamia kwa namba 3, Mungu anakuzungumzia ni wakati wa umoja. Kumbuka kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Wote wako pamoja, wako na unity kati yao. Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia hata nawe unahitaji kuwa na umoja. Tuko pamoja. Jambo lingine ambao tutaangalia kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri chapter 4 and verse number 12. Mhubiri 4:12. Mhubiri 4:12 inasemaje? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu, kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Umesikia? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga. Inaongea kuhusu unity. Wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Kwa hiyo unity, unapoota na namba 3 kwenye saa, Mungu anakuambia ni wakati wa kuwa na umoja. Ni wakati, ni season yako ya unity, ni season ya kujiorganize, maana kuna kitu Mungu anataka kufanya. Jambo lingine pia, na hiyo number 3 ni season ya divine visitation. Unapoota na namba 3, ile saa imesimamia ile namba 3, Mungu anakuzungumzia ni majira ya kutembelewa, ni season ya divine visitation. Kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 18, Mwanzo 18 mstari wa kwanza na wa pili. Genesis chapter 18. Hallelujah. Genesis chapter 18 verse 1 and 2. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre. Wacha nizime hii nani background yangu ili unipate vizuri. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Bwana akamtokea Ibrahimu. Mstari wa pili, akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu.
Wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio akawalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Kwa hiyo alitembelewa. Alipoinua macho yake Ibrahimu aliona watu watatu, namba 3. Kwa hiyo kwa saa unapoona imesimama kwa namba 3, Mungu anakuambia ni majira, uko kwenye season ya divine visitation. Utatembelewa, utatembelewa, Bwana atakutembelea. Kuna watu watakutembelea ambao Mungu atawatumia kubadilisha maisha yako. Ninakuombea usiku wa leo popote unaponitazama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuombea divine visitation. Ninaomba Bwana akakutumanie, Bwana akakutumanie, ukatembelewe. Hey, na wanaokutembelea wakutembelee kubadilisha maisha yako. Ibrahimu alipowakaribisha, hapo ndipo maisha yake ya utasa iliondoka. Hapo ndipo ahadi yenye Mungu alimwahidi miaka mingi iliyopita inakuja kutimia, ya kwamba majira, season, majira ya yeye kumpata Isaka imekaribia. Kumbuka alimsubiri Isaka kwa kipindi kirefu, lakini sasa kipindi hiki ambacho anatembelewa na malaika watatu ni wakati ambapo anakuja kuambiwa mwaka ujao siku kama ya leo mtoto anayeitwa Isaka atazaliwa. Kwa hiyo hata na wewe ninakuombea Isaka akapatikane, ukawe na divine protection. Mtu angesema haleluya. Jambo lingine pia, unapoota saa imesimamia namba 3, inasimamia ni muda wa stability, ni muda wa kuimarishwa. Mungu anakupea majira ya kuimarika. Huenda maisha yako ilikuwa inayumba, biashara yako ilikuwa inayumba, uchumi wako ulikuwa unayumba. Mungu anakuzungumzia ya kwamba ni wakati wa wewe kuwa stable, ni season ya stability. Utakuwa stable, utapata ile stability, utaimarika kwa kila eneo la maisha yako. Na kutabiria usiku wa leo, popote unaponitazama, kama aishivyo Bwana Yesu, Bwana akakuimarishe, ukaingie kwenye majira yako ya kuimarika kwa jina la Yesu Kristo. Chochote unachofanya kikaimarike. Kwa hiyo ukiota na namba 3, Mungu anakuambia ni wakati wa kuimarika, ni kipindi cha stability. Alafu pia Mungu anakuambia hey, ninataka nikuimarishe, nataka nikuimarishe. Ama pia naweza kuwa nakupa ujumbe ya kwamba unapaswa kuwa stable, unahitaji kuwa na stability kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Mungu, swali nitawauliza, je, ukiota unaona saa ikiwa namba 3, Bwana anakuambia nini? Mungu anakuambia ni majira ya kuwa imara, usiogope, kuwa imara. Anahitaji uwe na ile stability. Biashara yako hiyo itakuwa stable. Chochote kinayumba kwa maisha yako kitadhibitika, kitakuwa imara. Haleluya. Kwa hiyo mara moja unapoona saa ikiwa namba 3, kumbuka ujumbe wa Mungu ananiambia ni majira ya kuwa na stability. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo nakuombea usiku wa leo, maisha yako ikaimarike, ukaimarike kibiashara, ukaimarike kifedha, ukaimarike kifamilia, in the name of Jesus Christ. Na kutabiria utaimarika. Sema napokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Na pia namba 3, unapoota saa imesimamia namba 3, Mungu anakuambia ni majira ya kukua. It's time of growth and development. Ni majira ya wewe kukua na kufanya nini? Kujiendeleza. Glory, glory, glory. Na kutabiria kwa jina la Yesu ya kwamba unaingia kwenye majira ya kukua, ya kunawili na kujiendeleza maishani. Roho ya utasa inavunjika kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ili ukaweze kuelewa hiyo, soma nami hiyo kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 1. Genesis chapter 1, tutasoma verse 19.
Genesis chapter 1 verse 19 inasema hivi, Mwanzo 1:19 inasema, ikawa jioni ikawa asubuhi siku. Wacha tuanzie hapa juu. Aha, tuanzie hapa juu ndio unipate vizuri. Tuanzie hapa juu verse 15, tutaanzia verse 15, mstari wa 15. Tena iwe mianga. Okay. Kidogo tu ni confirm andiko hili. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninaenda kufanikiwa. Yes, verse number 11, mstari wa kwanza wa 11. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa ilivyo. Nchi ikatoa majani, miche utoao mbegu kwa jinsi yake, na miti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Alafu verse 13, ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya tatu. Kwa hiyo kwa siku ya tatu ndiyo Mungu aliweza kufanya mimea chini. Ikafanya nini? Aliumba mimea, akaamuru, ikatokea, kukawa na mimea. Kwa hiyo siku ya tatu ni siku ya growth. Kumbuka mche ama kama ni matunda inamea, inatoka chini, inakuwa ndiyo iweze kutoa matunda. Hii ilifanyika siku ya tatu. Kwa hiyo unapoota na siku ya tatu, Mungu anakuambia ni time ya growth na development. Kwa hiyo unahitaji kukua, biashara yako inahitaji kukua, maisha yako unahitaji kukua, ili na uwe na kujiendeleza na kuwa na maendeleo maishani. Na kuombea usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maisha yako uwe na growth, uwe na growth financially, ukakue kifedha, ukakue kifamilia, ukakue, hiyo biashara ikakue, maisha yako ukue kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndoto ya tano, dream number 5, unapoota na saa ukaona ile saa imesimamia namba 4, imesimamia namba 4, namba 4. Hii ni namba inakuonyesha ni wakati wako wa kutawala na kung'aa. It is a time of dominion and to shine. Yaani unatakikana utawale na uweze kung'aa. Kumbuka Biblia inasema Isaiah chapter 6, inuka uangaze. Kwa hiyo kama umewahi ota na saa imesimamia namba 4, Mungu anakuambia ni wakati wa utawala, ni wakati wa kutawala na ni kipindi cha kushine, ukang'ae maishani mwako. Hebu sikiza kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 1 verse 15. Chapter 1 verse 15. 1:15 Mwanzo inasema hivi: tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Sikiza hapa. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na yote pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. 18. Na kuutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Kwa hiyo siku ya nne ndiyo Mungu alitengeneza, aliumba nuru. Siku ya nne Mungu aliumba nuru.
Kwa hiyo unapoona saa imesimama namba 4, Mungu anakuambia ni kipindi, ni wakati wako wa kushine, ni wakati wako wa kung'aa, kuangaza. Isaiah anasema inuka ukaangaze, maana utukufu wa Bwana umeshuka juu yako. Ninakuombea leo hii kwa jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye amekuwa kwenye giza, Bwana akaachilie nuru juu yako. Ninakunenea nuru, inuka ukaangaze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unapoota saa imesimamia namba 4, Mungu anakuambia ni wakati wa kutawala hali fulani maishani mwako. Unahitaji kutawala, tawala hiyo hali. Huenda unapitia kipindi kigumu, Mungu anakuzungumzia unapoona namba 4. Hata nisikize, hata kama sio tu kwenye saa, lakini unaiona namba 4, Mungu anakuambia kwamba unahitaji kusimama na kutawala. Jambo lingine pia na namba 4, elewa ya kwamba pia ni namba ya stability. Nyumba iko na pillars 4. Nyumba iko na pillars 4, kona 4. Tuko pamoja? Na hiyo kona 4 ndiyo imeshikilia nyumba. Kwa hiyo Mungu pia hapa anakuambia ni wakati wako wa kuwa imara. Kuwa imara, tawala hiyo hali unayopitia kwa jina la Yesu Kristo. Jambo lingine pia namba 4, unapoona namba 4, Mungu anakuzungumzia, anakuambia ni wakati wa greater connection. Yani ni kipindi ambacho anaenda kukukutanisha na ukuu ama na watu wakuu. Kuna ile connection, kuna kule kuunganishwa, utaunganishwa. Kama umeona number 4, jiandae kwa greater connection. Mungu analeta connection ya hali ya juu kwa maisha yako. Mwanzo, Genesis chapter 2, kitabu cha Mwanzo sura ya 2, soma nami mstari wake wa 10 hadi 12. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Vichwa vinne. Hapo ndipo zinakutania ile maji pale kwenye Eden. Alafu verse number 11, jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito sohamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiza, pale kwenye bustani la Edeni kulikuwa na hizi mito, mahali ambapo zinakutania mito minne ambayo ilikuwa imejaa dhahabu. Kwa hiyo unapoona namba 4, kuna connection, kuna kule kukutanishwa na watu mashuhuri, baraka ya kipekee, kuna vitu na kuna hali itafanyika. Mungu atakukutanisha na ukuu wako. Na kuombea usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo, pokea hiyo connection, pokea hiyo connection. Mungu akakukutanishe na watu wakuu maishani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alafu ingine pia ni divine support. Mungu anakuzungumzia unapoona number 4 ya kwamba utapata support ya kiroho. Mbingu itakusaidia, Mungu atakutumia usaidizi, atakutumia usaidizi. Kuna divine support inakuja kwa maisha yako. Receive it in the name of Jesus. Alafu pia namba 4, unapoona saa imesimama namba 4, Mungu anakuzungumzia jiandae kwa majira ya mavuno. Jiandae kwa majira ya mavuno. Kitabu cha Yohana Injili, Yohana Injili, Yohana Injili sura yake ni ya 4. John chapter 4, tutasoma verse 35. Chapter 4 verse 35 inasemaje? Anasema hivi, hamsemi ninyi bado miezi minne. Yesu anasema hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno. Kwa hiyo number 4 ina symbolize harvest, inakuonesha ni majira ya mavuno. Glory to Jesus. Kuna mtu unaingia kwenye majira ya mavuno. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Receive it. Unaingia kwenye majira ya harvest. Kwa hiyo anasema kwamba hamsemi ninyi bado miezi minne ndiyo yaja mavuno.
Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu muyatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Kwa hiyo number 4, hawa watu walikuwa wanaamini number 4, wanaamini bado miezi 4 ni mavuno. Kwa hiyo number 4 ni harvest. Ndio maana Yesu anaambia kwamba tazameni, tazameni nini? Mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Kwa hiyo number 4 inasimamia harvest, unaenda kuvuna maishani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alafu pia okay, tunaenda namba 6. Namba 6, ukiota unaona saa imesimamia namba 5, imeonesha namba 5, basi hii inakuonesha ni majira ya kuongezeka, ni wakati, ni time of increase, utaongezeka maishani. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Genesis chapter 1, tutasoma verse 20 to 23, 20 hadi 23. Naye alikiri, samahani, nasoma Agano Jipya, Agano la Kale, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, chapter 20, sorry, chapter 1 verse 20, chapter 1, Genesis chapter 1 verse 20. Yes, niko hapo. Inasema hivi: Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbinguni. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukae kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akavibariki akasema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya bahari, na ndege wazidi katika nchi. Increase. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Kwa hiyo siku ya tano ndio Mungu aliumba samaki wale wakubwa na wale wadogo, akaumba ndege na akawabariki akasema, zaeni mkaongezeke. Haleluya, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo hii inaashiria ukiota saa imesimamia namba 5, Mungu anakwambia ni majira yako, ni wakati wako wa kuongezeka. Utaongezeka kwa kila jambo, utaongezeka kwa kila eneo kwa jina la Yesu Kristo. Alafu pia unapoota namba 5, Mungu anakuambia ni masaa ya inspiration, ni masaa ya msukumo. Kuna msukumo fulani wa kiungu unakuingia, na ndio maana ukiamka yale masaa ya saa 11 asubuhi, saa 11 asubuhi unapata kwamba hii inaweza ikawa ni saa 5 ya mchana au saa 5 ya usiku. Sasa ukiangalia nikikuleta hiyo saa 5 ambayo tunai translate pia na kizungu ya kwamba hiyo hayo masaa ni saa 11 asubuhi, unakuta watu ambao wanaamka hayo masaa, atakwambia mara mingi anaamka, kuna mtu ataamka akiwa ako inspired, anaweza amka na wimbo ndani yake, anaweza akaamka akajikuta anaimba, yani kuna msukumo fulani. Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia ya kwamba ni majira ya msukumo. Kuna watu wakati huo utapata msukumo wa vitu ambavyo utaweza kufanya siku nzima. Ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, uwe inspired kutoka leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akakupe msukumo utakaobadilisha maisha yako, ukawe inspired, ukapate inspiration itakayebadilisha chochote unayefanya kwa jina la Yesu Kristo. Alafu ya mwisho inakuambia kwamba number 5, Mungu anakuambia ni wakati wa baraka, ni masaa ya kubarikiwa, ni masaa ya baraka. Mathayo, kitabu cha Mathayo. Hallelujah, thank you Jesus. Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 20, Matthew chapter 20. Are you there? Verse 6, tusome mstari wa 6 hadi 9. Hata kama saa 10 Hata kama saa 11, saa 11 tuko pamoja, hiyo ni namba 5 ukibadilisha, maana 5 tukiona 5 kwa saa ni saa 11. Sawa sawa. Kwa hiyo maandiko yanasema hata saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Akawaambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mzabibu. Mstari wa 8, kulipo kuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Kwa hiyo na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari, yani walilipwa sawa. Kwa hiyo unapoota na hii namba, Mungu anakwambia ni majira yako ya baraka. Unaenda kubarikiwa, unaenda kuinuliwa, utaona ukuu wa Mungu. Ninakuombea leo hii kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyeota hii akawa haelewi inamaanisha nini saa, basi elewa kwamba kuna jambo Mungu anakuzungumzia, kuna mambo Mungu anakufichulia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa kila mmoja ambaye amenifuatilia. Asante Bwana, natangaza baraka kwa maisha yao, kawainue, kawafanikishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba niweze kwenda through ndoto zenu kwa haraka jamani. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Huyu ni Faith in Christ. Mungu akubariki sana, uende viwango vingine. Nashukuru sana Faith in Christ. Mungu akubariki. Natafuta ndoto sitasoma majina yenu, natafuta wale ambao wameandika ndoto zao, niweze kuwasaidia hapa kwa YouTube. Amen. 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 Joseph, Mungu akukumbuke. Naona Mungu akifungua mlango mbele yako. Kuna mlango mkubwa wa baraka Mungu anakufungulia. Huyu anasema, mimi baba naomba niombee, sipati usingizi, naomba uniombee nipate kuwa nasinzia na afya yangu sio nzuri, kichwa inanisumbua sana baba, naomba niombee sana. Ukisema neno moja naamini nitapata uponyaji. Jambo la kwanza, usingizi. Biblia inasema Mungu anawapa wacha Mungu wake usingizi kama wa watoto. Kwa hiyo kupata usingizi ni haki yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakemea roho zote za usumbufu, mapepo anayekosesha usingizi, jambo lolote kwenye akili yako inayekusumbua, ninaamuru kwa jina la Yesu ikaondoke. Naleta suluhisho kwa kila tatizo linalokuhangaisha, na kutoka sasa naomba kuumwa na kichwa ikakome. Ninaomba magonjwa yote yanayokutatiza yakakuachilie, maana maandiko yanasema tukawaponya wagonjwa Yesu. Ninaomba leo hii akapone kwa jina la Yesu Kristo, na naomba usiku wa leo ukampe usingizi kama wa mtoto. We pepo unayemhangaisha, beba virago vyako, nenda, muache mwana wa Mungu huru kwa jina la Yesu Kristo. Nimekutangazia uhuru wako, utalala kama mtoto kutoka leo. Amen, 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 amen. Franklin unasema, Rev, ndoto ya kuona maembe inaiva kwa mti, then ukaona miembe mingine imechanua maua hapo hapo, ingine midogo miwili inaendelea kukua, then hapo mbele za watu wawili wanachimba madini kwangu. Number one, watu wanachimba madini kwako. Sasa sielewi kama ni uliwaona kwa hali gani. Yawezekana Mungu anakuzungumzia kwako, kwa maisha yako kuna madini, yani madini ni mali. Kuna watu utawaajiri, kuna watu ambao watasaidika, utawapa kazi. Hiyo ni kitu cha kwanza. Na pia inawezekana Mungu akawa labda anakuonesha pia, omba kusio kuna watu ambao wanakutumia, kuna watu ambao wanatumia nyota yako, wanakuibia mali. Jambo lingine pia, maembe inasimamia baraka. Maembe inasimamia baraka. Ukiona tena chanua inamaanisha ni season ya maembe.
Ukiona maembe iko tayari ni baraka, hiyo ni baraka. Alafu pia elewa ya kwamba unapoota na maembe, nimewafundisha, ukiangalia neno mango kwa Kiingereza, mango ina majina, ina maneno mawili. Ni man alafu mwisho ni go, inamaanisha go. Man alafu go. Sasa inakueleza nini unapoota na maembe? Umepata access, umepata idhini ya kusonga mbele, hamna kitu ambacho kinaweza kukusimamisha. Man go, man go. Mungu amekupa access, umepata idhini kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Franklin, ndoto yako ni nzuri, ni ndoto inaashiria baraka na ni kipindi cha kusonga, ni kipindi cha wewe kusonga mbele, wala usiwe na hofu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Dadi, nimeota nikiwa kwa nyumba ya kupanga iliyokuwa nzuri sana na mlango wa chuma wa light blue. Sasa hii inakuonyesha kwamba mahali ulipo ni muda tu, ni muda tu. Japo kuwa mahali ulipo inakuonyesha kwamba uko salama. Mlango wa chuma inakuonyesha hiyo ni protection, uko salama pale, uko kwa muda. Mungu amekuweka kwa muda. Mungu anakuambia kuwa na uvumilivu, tulia na kupeleka kiwango kingine. Hapa ni muda tu, nikupeleke kwa makao yako. Mary, vumilia. Ni muda mfupi tu, milango ni ya chuma, uko salama, hamna hofu. Muda mfupi tu Bwana anakupeleka hatua nyingine. Amen, amen, amen. Wacha niangalie hapa kwa TikTok. Nauliza ndoto kuhusu msumari inamaanisha nini mchungaji? Nataka uelewe msumari unaelewa kazi yake, inaunganisha, inashikanisha. Kwa hiyo unapoota na msumari, Mungu anakuzungumzia kwamba ni wakati kuna vitu ambavyo unapaswa kuvileta pamoja. Unahitaji kuleta vitu, kuna vitu unahitaji kuleta pamoja. Kuna ule umoja unatakikana, kuna that unity inatakikana. Unapaswa kuunganisha vitu, usiache vitu. Unajua kuna watu wanaita bia, hata wakati kuna tatizo tunaacha tu, tunaacha tu. Hapana, Mungu anataka ulete vitu pamoja, viunganishe, leta watu pamoja. Msumari inaunganisha, sawa sawa. Kwa hiyo Mungu anataka ushughulikie maisha yako mahali fulani, ya kwamba ukaweze kuleta vitu pamoja na kuweza kuviunganisha. Usiache vitu, kama kuna tatizo usiache tu vitu hivi hivi. Kwa hiyo hii ndoto yako ni fumbo, ni prophetic. Leta vitu pamoja. Maybe kuna vitu ambavyo kwa maisha yako umeviachilia hivyo, kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Mungu anakuambia hey, ni wakati sasa, chukua mamlaka, leta, weka order, weka vitu in order. Mbao ikiwa kando na kando inakaa vibaya, lakini once imeunganishwa inaleta sura, inaleta sura. Kuna vitu Mungu anataka kufanya kwa maisha yako, kwa jamii yako, hata kwa kazi yako, ili iwe na sura. Kwa hiyo unahitaji kuwa na mpangilio na utaratibu. Alafu wacha nisaidie hawa wengine ndio nirudi kwa YouTube. Niliota nimepewa saa ya dhamana sana. Unapoota na saa ya dhamana, either ni ya silver ama ni gold, inakuonesha kwamba utafanikiwa, utafanikiwa maisha yako utaenda kufanikiwa. Kuna utajiri, kuna utajiri unakuja kwa maisha yako. Kwa hiyo ndoto yako inasimamia utajiri. Na ukiota na viazi mviringo ni baraka, hiyo inaashiria mafanikio, utaenda kufaulu maishani, ni mafanikio. Alafu nikaota jirani yangu anavunja kuni akiweka kwangu. Hiyo ndio kile nimetoka kuzungumzia. Mungu atakutumia wasaidizi, anavunja kuni anaweka kwako. Kuna mambo yatafanyika kwa maisha yako Lydia, ambaye hautaelewa. Mungu, kuna vitu vitafanyika. Mungu atawasababisha watu kukusaidia mahali ambapo ulikuwa uko unatarajia inaweza kufanyika. Watu watanyosha mkono wakafanyika wa baraka. Kwa hiyo Labda kama kuna hali unapitia saa hii ambao uelewi, Mungu anakuzungumzia kuhusu hiyo ndoto, nitakutumia msaidizi, usiogope. Naota nikiombea watu wakipona. Queen, hii ni huduma. Mungu anakupa huduma, kuna huduma ndani yako. Endelea kukaa kwenye maombi, mtafute Mungu. Mungu atakutumia kwa mambo makubwa siku ambazo ziko hapa mbele. Alafu Evelyn anasema Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Mimi nimeota nikiwa na mavuli, nimejifunika hadi kwa nyumba. Hongera sana, uko sawa kiroho, uko na ulinzi kwa familia, uko na ulinzi. Mwamvuli inasimamia ulinzi, kwa hiyo uko salama, una ulinzi wa kiungu, usiogope lolote, hamuna maovu yatakupata, uko salama kwa jina la Yesu Kristo. Mwalimu Nelson barikiwa pia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alafu wacha niingie hapa kwa YouTube. Aha. Niliota niko kwenye kijiji chetu nikawa nasikia mkojo, nikaingia chooni kwenda tena kidogo nikasikia tena mkojo, nikapata choo, nikajisaidia mara ya tatu, nikaingia kwa ploti, nikanyimwa choo. Na nilikuwa sijavaa pant na nimebanwa sana mpaka mkojo unatoka na nje, choo zote zilikuwa zimefungwa. Hii ni roho ya aibu. Kuna roho ya aibu itakupata kwa vitu unavyovifanya. Kuna mambo ambayo unayafanya ambayo yanaonekana kuwa ni mazuri, usipoangalia itakuletea tatizo, itakuletea aibu. Unahitaji kuwa na uvumilivu, unahitaji kuwa na utulivu, maana adui anatafuta, labda anaweza kukuprovoke kwa hasira. Ni wakati unapaswa kujisaidia, lakini unakuta kwamba choo imefungwa, mkojo ndio unaondoka. Unahitaji kuwa na kiasi kwa mambo unayofanya, unahitaji kuwa na kiasi. Hii ni roho ya aibu. Usipokuwa na kiasi maishani, faith in Christ, utapatwa na aibu maishani. Kwa hiyo unahitaji kuomba sana na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, aibu haitakupata kama aishivyo Yesu Kristo. Amen. Alafu Mary Muroki, kuota na nyoka akiwa kwa maji safi inamaanisha nini? Sasa ndoto hii pia ni fumbo. Kile ningetaka kujua, nyoka huyu alikuwa na shida? Sawa sawa, alikuwa na shida. Ila sasa maji safi ni baraka, lakini tatizo, kuna nyoka, kuna nyoka. Huwezi enda kuchota maji, huwezi karibia pale. Sasa ndoto hii ni fumbo, nisikize. Kuna mtu baraka zako ziko tayari, utabarikiwa, ila ama hapo ulipo kuna nyoka katikati yako, kuna nyoka kwa mafanikio yako, kuna mtu mnafiki, kuna mtu mnafiki karibu nawe. Anaweza kuwa anaonekana ako karibu naye, anafurahia baraka zako, anafurahia vile unaendelea, lakini sio vile unavyodhania. Kwa hiyo kumwona nyoka kwenye maji masafi inaashiria adui anayepinga mafanikio yako, adui asiyetaka kuona unakunywa maji, unachota maji. Na wanaweza kuwa ni marafiki zako, wanaweza kuwa watu wa familia. Wakisikia unaendelea vizuri, wanakuwa na uchungu na wewe. Tuko pamoja. Niliota natoka safari nikajisaidia haja ndogo, mwenzangu haja kubwa nyeusi mingi. Sasa ndoto hii ya kuona unajisaidia haja ndogo inasimamia ideas. Ideas. Kuna kitu Mungu anataka ukiachilie. Sasa ndoto hii unaona huyu haja kubwa nyeusi ambalo ukifuatilia ni tatizo, lazima kuwe na tatizo, huenda hata tumbo lake sio nzuri, but wewe unaenda haja ndogo. Mungu ana, hiyo ni idea, kuna ufahamu uko nao, Mungu anataka uiachilie. Hata sasa hivi ukiongea na mimi ama nikikuuliza, utakuta una mipango fulani, lakini umeshindwa jinsi ya kuzitekeleza, kuzileta into reality. Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia ni muda, kile ambacho nimeweka ndani yako, mbinu nimekupea, kile nimekupa, ni wakati wa kuiachilia. Sawa sawa. Haleluya.
Alafu Jessica, niliota nimeokota saa ya mshale nikaiweka katika mkoba wangu, saa ya rangi ya silver. Ongera, utafaulu. Mungu anakuzungumzia ni majira ya kufanikiwa, utafanikiwa. Blessing Jane, mtumishi, jana nimeota nilikuwa napita shamba shamba limepandwa ndizi na sukuma, kisha rafiki yangu akachuna sukuma, alafu kukatokea mwanaume akatukimbiza sababu ya kuchuma sukuma, lakini alikuwa anashindwa kunifikia. Nisikize, Biblia inasema mali ya wenye dhambi imewekwa kwa ajili ya wenye haki. Jambo zuri hakufaulu kukupata. Mungu anakuzungumzia kuna mahali utafika, kuna jambo utakuja kufika kutendeka maishani. Mungu atakusaidia aidha kupitia wazo, aidha kupitia kumshauri mtu, aidha kupitia tu umefanya jambo milango ikafunguka. Maana unapoota ukiwa kwa shamba unachuna, ni mafanikio, ni mafanikio. Na pia yaweza kuwa inakuonya, Mungu anakuzungumzia, ninataka nikubariki, ila usichukue ya mtu. Sasa pia hii ndoto inaweza kaa inakuonya, labda kazini umechukua kitu kwa njia ya siri. Mungu anakuambia nataka nikubariki, ila usichukue kitu ya mtu. Nakwambia na wakati huu umenusurika, lakini next time ukifanya hivyo neema yangu haitakuwa juu yako. Na ndio maana mimi ushauri watu, hata wale wanafanya kazi, hata kalamu ofisini usiwahi chukua. Ile ni kalamu ya ofisini, achana nayo. Ai, na ukiota umevaa nguo, nguo ni identity, nguo ni kitambulisho. Sasa inategemea ni nguo aina gani. Ni nguo safi, nguo ni hatima yako, inategemea vile ulivyo. Kama umevalia nguo chafu ni roho ya aibu. Kama umeona umevalia mavazi mazuri unapendeza, basi inakuonyesha kuna favor, umejitambulisha vizuri, yani muonekano wako machoni pa watu ni nzuri. Mungu anakuambia usiogope, usiwe na mashaka, uko sawa. Labda hata watu wanakuongea na ukaona umevalia nguo nzuri, Mungu anakuambia kwamba uko sawa, usiogope. Sawa sawa. Ndio maana mwana mpotevu aliporudi kwa babaye, ilibidi aondolewe mavazi akavalishwa mavazi mengine ya kuonesha sasa amekubalika tena. Niliota nafanya na mamangu akipiga mmea dawa. Yes, hiyo ndoto ni nzuri, maana anapopiga mmea dawa inamaanisha kwamba itanawili. Kwa hiyo hii ni kipindi cha maandalizi. Mungu anakuzungumzia kwa familia yenu. Mungu anataka kuwabariki, mnahitaji kufanya maandalizi. Mchungaji, maandalizi yaje? Mnahitaji kuwa kwenye hali ya maombi na kumtafuta Mungu. Wewe ambao umeota hii, omba sana. Mamako anataka kuona watoto wake wako sawa. Mamake anataka kuona mnafaulu. Mamako anataka kuona kila kitu kikienda vizuri nanyi wanawe. That's why anapiga dawa. Hii dawa inaweza ikawa anawaombea ili muwe sawa, anawaombea mfaulu mahali mlipo. Kwa hiyo usikae hivyo, mtafaulu, mtafaulu. Nyinyi ndio ule mmea. Kwa hiyo mnapaswa kufanya kazi kwa bidii na kumweka Mungu siku zote, nanyi mtafaulu. Naota nimevaa nguo yenye imechakaa, hiyo ni roho ya aibu. Sina wakati nikuonesha kwa Biblia Zakaria alifanya nini, ilibidi atolewe mavazi yaliyochakaa. Hii ni roho ya aibu, spirit of shame, roho ya aibu na roho ya umaskini. Kataa hiyo. Mtumishi, nitafanyaje? Hii tunakuadvise ni ya kusimama na madhabahu, jiunganishe na madhabahu, simama, kataa roho ya umaskini, kataa aibu kwa maisha yako. Kukula kwa ndoto pia tunaangalia unakula nini, maana sio ndoto yote ya kula ni mbaya. Nimefunza hiyo last week nadhani kwa YouTube, ndoto za kula nimeifanya series kadhaa. Inategemea unakula nini, ila sasa kama unaota unakula nyama, kama unaota unakula githeri, yani makande, kama unaota okay, kwa mfano kama unakula nyama, pigana na roho ya magonjwa na roho ya mauti, kataa hiyo, na inaweza kukuletea roho ya kuto kusonga mbele na matatizo ya mwili. Kama unaota unakula makande, tunaita huku getheri. Hii ni roho. Makande ni mchanganyiko wa mahindi na maharage. Inakuonyesha unapaswa kupigana na madhabahu iliyo kwa nyumba ya baba yako. Kuna nguvu za giza kutoka kijijini ulikozaliwa, unahitaji kudeal nazo sawa sawa. So inategemea unakula nini, nini unakula. Amen. Mimi naota nakula mchanga mara kwa mara sana. Wewe uko chini ya roho ya uchawi, uko chini ya agano la nyoka. Kumbuka Mungu akamlaani nyoka, akamwambia na siku zote utaenda kwa tumbo na chakula chako itakuwa nini? Mavumbi. Kwa hiyo unapoota unakula mchanga, wewe umerogwa, na hii ni ya hatari, na pia inaweza kuletea matatizo sana ya tumbo. Ushauri wangu, mtafute mtumishi wa Mungu anayeelewa mambo haya akufungue. Unahitaji kufunguliwa, na si ajabu Caroline ukajikuta pia, Caroline Munagi ukajikuta pia labda unaota na nyoka, vitu kama hizo. Lakini kuota unakula mchanga ni mbaya, maana nyoka ndiye aliambiwa atakula mchanga. Na hii pia ni ushauri wangu kwa kina mama mnayeota mkila nini, mnaota sana mkila mchanga, sio nzuri. No, mnakula mawe, ile mawe na udongo. Unasema ni mimba ni nini? Sio nzuri, sio nzuri, sio nzuri. Sofia, hata we unaota unakula mchanga, sio nzuri, sio nzuri kabisa kabisa kabisa. Ninakuombea Caroline na Sofia kwa jina la Yesu Kristo, navunja agano la nyoka kwa maisha yenu. Hamtakula chakula cha nyoka kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ukombozi kwa maisha yenu, mkafunguke kutoka leo, hiyo ndoto ikakome, na haya madhabahu ninavunja kwa jina la Yesu. Naota nikiwa kwa mlima ndefu, chini maji mengi. Ongera, kuona uko juu ya mlima pale kileleni ni mafanikio. Haya maji unayaona ni mtihani, ni changamoto, ni matatizo Queen ambao umekuwa ukipitia. Sasa Mungu ashakutoa hapo, amekuweka juu. Kaa juu. Hiyo inakuonesha ni mafanikio, utafanikiwa. Glory to Jesus. Amina, napokea mtumishi. Amen. Wacha nirudi upande wa YouTube napomaliza, muda umeenda. Kuota tukiwa kwa pati, kiti nilichokuwa nakaa nikampatia boss wangu. Nikaenda kutafuta kiti kingine pale, nikaona boyfriend wangu wa kitambo akiwa kwa kwaya ya kutumbuiza wageni. Hapa kuna shida. Nimekufundisha ndoto zinazokuonesha Mary, hatima yako imeibiwa, hatima yako, destiny yako inachezewa, ama kuna mtu anapigana na destiny yako. Sasa wewe kuchukua kiti, kiti chako inasimamia hatima. Kumbuka niliwaambia, ukiota kwa mfano kiti chako unaona mtu amekalia, huyo mtu anatawala hatima yako. So umechukua kitu, umempa boss, umempea destiny yako, na hii inaweza ikakufanya maisha yako yote ukabaki kuwa umeajiriwa, ukawa mtumwa kwake. Na ndio maana unaona huyu naye uko kwenye pati anatumbuiza, anatumbuiza. So maisha yako ninyi ni kumfurahisha yule boss, wakati ambapo wewe ndio unapaswa kukalia hicho kiti. Dai hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Mary Goreth unasema Bwana asifiwe mtumishi, mimi mume wangu alitekeza na nikakata mawasiliano, lakini nimeota nimembeba mgongoni, sijaelewa maana yake nini. Nisikize ndoto hii, muliachana na unaota umembeba. Sasa sijui kama bado wewe umeolewa ama yeye ameoa, si hujanieleza, lakini nataka nikuwekee hivi uweze kunielewa. Mungu anaweza kuwa anamleta huyu akikuonya, chunga sana usiingie kwenye mahusiano. Labda kuna mtu mko kwenye mahusiano ukajikuta wewe ndio unabeba mizigo ya familia. Ukiona unambeba mme wako, inamaanisha kwamba wewe unafanya Kazi zaidi, umebeba majukumu ya kijamii. Kwa hiyo Mungu anakuambia angalia sana usiingie kwenye mahusiano tena, uombe usije ukapitia kile ulichopitia kwenye mahusiano yale ya kwanza. Sawa sawa, kama yale ya kwanza. Naota nikiwa kwa sherehe na familia. Hiyo ni season ya celebration. Mungu analeta majira ya furaha kwa familia yenu. Sawa sawa. Alafu Ikra, amen. Okay. Nimeota pia kuna watu walikuwa wanachukua dhahabu mahali nami nikachukua. Mama, dhahabu ni mafanikio. Mungu anafungua njia. Wengine wanapofanikiwa hata nawe waenda kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Naota nikiwa kijijini kwetu kila siku. Ukifanya nini? Ukitaka kujua hatima yako imechukuliwa ni pale unapoota siku zote uko kijijini, aidha kwa shamba unalima ama uko mahali unachota maji na unaona umevalia yale mavazi ya kitambo uliyokuwa unavaa miaka ile. Hiyo inakuonesha hatima yako imeibiwa, unachezwa, kuna mtu anakuchezea. Sasa pia kuota na kijijini inakuonesha hapo ndipo the root cause ya problems, matatizo, chanzo, chimbuko la matatizo unayoyapitia. Hapo ndipo uliko, huko ndiko ulikofungiwa. Unahitaji kumwamini Mungu. Na sasa ndoto ya kijijini kwenu, unapoota na kijijini, ni roho ya kung'ang'ana. Utajikuta maisha yako haisongi, vitu vyako vimekwama, unaendelea kuteseka tu. Nisikize, kwa wale ambao mko nje ya nchi, hautaniambia ni kawaida uko nje ya nchi yenu na wewe unaota tu, unaota wakati wote uko kijijini. Angalia maisha unayaishi ni ya mateso, yani spiritually bado uko kijijini, lakini kimwili uko kwa hiyo nchi, huwezi ukafaulu. Kwa hiyo ninakuombea Mungu, roho ya kijijini, madhabahu uliyojengewa huko inayekupinga usifaulu ikavunjike, na ninakutangazia leo hii ukawe huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Sasa Franklin, kama uliwaambia watoke kwa shamba, basi hawa ni wezi waliokuwa na kuibia mafanikio. Kwa hiyo umewafukuza, ongera, shukuru Mungu, utaona kila Mungu atafanya kwa maisha yako. Juzi niliota naona kumbe kumbe wakipaa angani nikiwa kazini, nini maana yake? Na pia niliota na adui yangu akiniambia nguo moja, akiniomba nguo moja kwa zile nauza, nikaamka kabla nimpe. Nisikize, hii ni vita. Angalia sana biashara yako isipigwe na mtu wa familia, mtu wa karibu. Sawa sawa. Kumbe kumbe ina sehemu mbili, inaweza kuwa inaashiria baraka. Nitakuja kufundisha ndoto kuhusu kumbe kumbe, na pia inaweza kuwa inaashiria baraka ya muda mfupi, maana unaona wakishatoka tu wamepaa, mabawa yanang'oka, kwisha. Kwa hiyo unapaswa kuomba Mungu sana baraka zako isiwe ya muda mfupi, iwe ni baraka ya kudumu. Monica Kibe, shalom, umepotea sana, sikusikii. Ukiota uko stage, akatokea bosi wangu na gari akapiga on, nikawakuta na mkewe na watoto na gari ndani, ninamwangaza, wakanibeba tukaenda nao kazini, yani home kwao. Naomba uwe makini sana. Jambo la kwanza, kuona uko kwenye stage ni ishara ya kwenda kiwango kingine, ni hatua nyingine maishani. Lakini sasa hapa kuona tena boss anakuja kaingia kwa gari, kama ni boss wako unayefanya kazi naye, Mungu anaweza unafanya kazi kwake, Mungu maybe anakuzungumzia. Kama ni mtu mzuri, Mungu anakuzungumzia kwamba endelea kufanya kazi hapo, endelea kufanya kazi naye, usiondoke. Kama ulikuwa unapanga kuondoka, Mungu anakuambia usiondoke, endelea, maana yawezekana ni moyo wake ni mzuri kwako, maana amekuja na jamii yake, wanakudhamini. Kwa hiyo nakuombea, kama kuna maamuzi ulikuwa unataka kuchukua, Fata kile ndoto yako inakwambia na utakuwa salama. Muda wa kuondoka bado. Susan Kamanda, shalom. Ukiota unapeleka makaratasi Kumaki, sijaelewa. Oh, Kumaki. Ukifika hakuna lako for 3 times. Ukifika kwa mwalimu lako linakosekana huko. Hii ni roho ya delay, ni roho ya kukupotezea muda, ni roho inataka kukuweka kwa hiyo shida muda wote, ni roho ya kuonewa. Unahitaji kukata. Angalia maisha yako, unaonewa. Angalia maisha yako, vitu vyako vinachelewa, mambo yako haiendi vizuri, unahitaji kukata hiyo roho. Eunice, niliota watu wa kanisa wamekuja fellowship kwetu nyumbani, kwa nyumba yangu, nikaona ni kwa namna, ni kwa nama, sijaelewa. Unasema ni kwa nama, sijaelewa hiyo. Shilingi nikaona 100 nikapatiana sadaka. Okay, manake nini hiyo ingine sijaelewa. Lakini kuona wageni wanakuja kwako ni nzuri. Biblia inasema wengine waliokaribisha malaika pasipo kujua. Kuona unapeana sadaka, that's good. Mungu anataka uwe mtoaji. Mungu anataka ujiconnect na sadaka yako, uwe mtu wa kumtolea sadaka ukitaka kubarikiwa. Wapendwa, hamna shortcut. Najua kwenye social media watu hawataki kusikia hiyo. Wakisikia tunaongea kuhusu sadaka wanaona ni pesa tunatafuta. Mimi huambia watu siku zote, ulikuwa kanisani Jumapili, ulitoa sadaka. Ulitoa sadaka kiasi gani? Kwa hiyo kanisa la watu 10 ama watu 20, kama wanaweza toa sadaka kama hiyo yenye ulitoa, inaweza lipa stima, inaweza lipa maji, inaweza lipa wafanyikazi walio pale, inaweza, haiwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ndio kuna wahubiri, kuna watu pale nje wamefanya kazi ya Mungu vibaya. Hata Paulo alisema wengine ni tumbo zao, wanahubiri kwa sababu ya tumbo zao. But usisahau kuna watumishi wa Mungu ambao wako genuine, wapo. Elijah alidhani ni yeye tu, akamwambia Bwana, wote wamekufa, imebaki mimi. Mungu akamwambia hapana, kunao wengine 5,000 ambao hawajainamia Baal. Kuna watumishi wa Mungu wa kweli Tanzania, kuna watumishi wa Mungu wa kweli Kenya, kuna watumishi wa Mungu wa kweli Uganda, duniani nzima bado wapo ambao ni wa kweli. Kwa hiyo wawili watatu ambao wamefanya vitu isije ikakufanya ukawaona kuwa wako hivyo. Wengine wanasema ni sadaka, wewe uendagi kanisani. Sasa kama wengine pia hawakuenda kanisa, sadaka ilitolewa namna gani? Sijui kama tuko pamoja. Kwa hiyo hatutoi sadaka zetu kumnufaisha mtu, tunatoa sadaka zetu kama tendo la ibada kwa Mungu, tunamwabudu Mungu. Kwa hiyo we kama hutaki kumwabudu Mungu ni shauri yako. Wacha wale wanataka kumwabudu Mungu wamwabudu Bwana. Sulemani akasema mcheni Bwana na mali yenu. So ni hiari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen, amen. Wacha niangalia ya hawa. Naota nikisoma Biblia ikifika asubuhi nimesahau hiyo verse. Naomba uelewe hivi. Tatizo, okay, jambo ni kwamba point ni hii, sio kusahau. Ujumbe unapewa, kaa kwa neno la Mungu. Kaa kwa neno. Daudi anasema neno lako nimelificha ndani ya moyo wangu, nisije nikakutenda dhambi. Weka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Usiwe na shida kwamba umesahau, but ujumbe Mungu anakupa ni kwamba kaa kwa neno la Bwana. Maana neno lake, Daudi anasema neno lako ndiyo taa ya miguu yangu. Niombee, nashtuka shtuka sana, hata nikilala kidogo nashtuka, moyo uuma. Moyo una amani, natetemeka kila saa. Kwa jina la Yesu Kristo, Faith, ninakuombea huo mshtuko ukakome kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila mashambulizi kwa jina la Yesu. Pokea amani siku ya leo na Mungu akakupe utulivu. Amen. Praise be to God. Jina la Yesu litukuzwe. Jamani, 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 jamani. Shalom baba, nimeota adui yangu akinipa pesa. Biblia iko very clear, njia za mtu ikimpendeza Mungu Anampatanisha na adui zako. Kwa hiyo usiogope. Inaweza ikawa Mungu analeta amani kati yako naye, ama hata anaweza kuja kukuomba msamaha, na pia Mungu anaweza kuwa anakwambia kuwa makini sana, huyu mtu hajaachana nawe, usikubali zawadi kutoka kwake. Sawa sawa. Haleluya. Nimeota wanaume wawili wamenyosha bunduki wakilenga kiuno, mmoja upande na mwingine upande. Please, hii ni vita, hii ni vita kwenye ulimwengu wa kiroho. Wahitaji kuomba wasije kukupiga, usije uka paralyze. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akulinde na akupe ushindi. Usina shalom mtumishi, mimi moyo unauma sana. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, moyo wako ukawe na utulivu, moyo wako ukapone kwa jina la Yesu Kristo. Nimeota wanaume, okay, hiyo nimesoma. Eunice, niliota niko job na tulikuwa wawili, Mfilipino na mimi, but huyu mwenzangu alikuwa anafanya kazi akajionyesha kwa boss, but boss akaja akaniambia, wewe utatunasa mtoto, na akanionyesha vile yafaa nimlishe. Sijaelewa utatunaza, sijaelewa hiyo Eunice, sijaelewa unamaanisha nini, ila vile ninavyoelewa Mungu anataka ukaweze kuwa makini na ukaweze kufanya kazi yako kwa bidii. Fata masharti, fata maagizo unayopewa na utakuwa na kibali na bosi wako. Nikaota tena mchungaji wa kanisa na dada mwingine na nilikuwa nawapikia. Dream yote unaona unawapikia ni ishara Mungu atakufanya mkuu na utakuwa wa msaada kwa watu. It's a good dream. Naomba unisaidie, niko na mtoto, mara nyingi huwa tukiomba anasema anahisi uzito wa mwili wote. Baba, namwombea Eunice, naombea huyu mtoto, kila uzito wa kipepo kaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kutoka leo Roho Mtakatifu akaingie ndani yake, nguvu za Mungu zikamuingie na hiyo hali ikaishe kwa jina la Yesu Kristo. Make sure umeshuhudia kile Bwana amefanya. Mara mbili sasa nimeota nafukuzwa na mbwa wengi, kila wakinikaribia mmoja anataka kuniuma, but nikageuka nikamgonga kwa mdomo, kisha nikashtuka. Mbwa hawa ni adui, hawa ni adui, na kuonesha kwamba umezingirwa Melissa Menza na adui, maadui zako ni wengi, but kitu nachopenda hapa ni ulimgonga. Huo ni ujasiri. Mungu anataka udumu kwenye maombi. Ukikaa kwenye maombi utawashinda hawa adui. Haleluya. Susan, Pastor, ukiota umeenda kojoa kisha wakojoa damu mingi, baada ya kuamka unaanza kuumwa na tumbo kwa uchungu sana. Please nisaidie Susan. Hii ni vita vya kiroho, inamaanisha kuna mashambulizi, na hii inaweza ikaleta tatizo kwenye kizazi chako. Inaweza ikakuletea tatizo hata kwenye kibovu cha mkojo. Hii ni demonic attack. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Susan Kamanda, hiyo attack ikakome. Dazo ulipoamka unasikia uchungu. Hii ni demonic attack, wanataka kuleta magonjwa kwa maisha yako. Ninakuombea yeyote anayetaka kukushambulia afya yako akakuachilia, akashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Na huo mshale ninaung'oa na kurejesha ilikotoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Juzi nimeota ndege imetua kwa nguvu. Jana tena nikaota merekebu inakuja mbio ikatua kwa nguvu. Hiyo sehemu kulikuwa na ndizi mbichi, mikungu mingi, na hiyo sehemu kulikuwa na malori yamebeba mizigo. Mama, ndoto yako hii ni baraka, inakuonesha kuna ule upako wa kasi, speed anointing, vitu vyako vinakuja kwa kasi, baraka zinakuja kwa kasi. Na nakuombea usiku wa leo, mahali popote kuna baraka zako, yeyote ambaye anapaswa kukubariki aiachilie kwa haraka Kwa jina la Yesu Kristo. Rose, mimi niliota nilikuwa naenda nyumbani, boss akanipa gari lake niende nalo nyumbani, na nikaota tena msichana wangu amekuja nyumbani na gari kutoka kwake. Mchana nimeota ndege watano wanapaa juu ya anga. Okay, kuona ndege hao inategemea ni ndege gani, but angalia isijikawa ni watu wanakumonita, wanamonita maisha yako. Lakini kuona unaenda nyumbani na boss akakupa gari, hiyo ni favor. Mungu anakupa kibali hata pale kazini, kuna kibali inakuja kazini. Unasema hapa nikiomba naona nyoka, nisaidie, ni spirit of witchcraft kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uchawi ninaivunja kwa maisha yako, navunja hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi ulioelekezwa kinyume nawe hautakupata. Na kuota na mume mliofunga ndoa mkaachana na hamja divorce, but kila mtu aliendelea na maisha yake. Unapoota naye inategemea either Mungu anakuzungumzia ya kwamba mtarudiana, mtarudiana. Na pia wakati mwingine pia ikawa kinachosababisha ndoto ni kile tunaita soul tie. Kuna vile muliunganishwa, kuna vile muliunganishwa. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinahitaji kuvunjwa ili kila mtu aweze kuwa huru. Sawa sawa. Asifiwe. Nimeota na naokota pesa kwa boma la mganga. Ni ndoto nzuri hiyo, ni ndoto nzuri. Ina maana kile walichofunga chako, Biblia inasema na uzao wako utamiliki malango ya adui, uzao wako utamiliki malango ya adui. Tayari umechukua dominion, umechukua utawala hata kwa adui wako. Kwa hiyo kile alichokamata umekichukua. Hongera, anza kuomba, anza kuomba, shukuru Mungu, maana fedha zako walizofunga umezichukua, umeziondoa. Kama ulikuwa unaomba unapitia kipindi kigumu, basi Mungu anakuambia hela zako zimefunguka. Ndoto nzuri hiyo. Haleluya. Nafikiria upande wa YouTube, I mean TikTok nimemaliza. Mungu, wacha niangalie ya wapendwa hawa. Jennifer M, asifiwe Yesu, Yesu Rev. Niliota mchumba wangu ananipa karatasi imeandikwa jina na sikuona namna ni jina lake. Jina la mwisho nilielewa kuwa inamaanisha mbithi, inamaanisha kufichwa. Mbithi inamaanisha kufichwa. Sasa nafikiri ndoto hii uliniandikia, maana kuna mtu pia ameniandikia, kama sio wewe, kama uliandika jana niliijibu nikasema hivi kwa yule aliyeandika ya kwamba kama unaota amekuandikia hilo jina lingine, basi yawezekana Mungu anakuzungumzia ni the right person, ako wazi kwako, ni mtu ako open. Lakini tena hapa kama jina linamaanisha kufichwa, niliongea last week nikasema tutakuwa na ibada ya kutakasa majina. So omba Mungu asije kuwa, ama Mungu anakuambia muombee asije kuwa mtu ambao vitu vyake vitakuwa vya kufichika kama ilivyo jina lake, ama ombea jina lake, maana jina linaweza affect destiny yake. Jina linaweza kuaffect destiny yake. Anna Blessing, shalom mtumishi, niliota nimeenda nyumbani kwa mume wangu, kisha wakaniambia wanataka wanichanje, nikakataa, nikakimbia, wakanifuata na wanawinda mguu na mkono wakati nakimbia. Please omba kabisa na uthibitishe, usikubali kujihusisha kwenye mila na tamaduni ambaye italeta shida. Mbona wanawinda mguu na mikono? Miguu inasimamia speed, mikono inasimamia prosperity. Kwa hiyo hao watu wanapigana na kasi yako, mamlaka yako, na hawataki ufanikiwe kwa maisha. Amen. Haleluya. Niliota nikiwa nimebeba mayai mingi but nikienda kuvunja zote zilikuwa zimeharibika. Nataka uelewe hivi, mayai inasimamia new beginning. Mayai inasimamia Okay, mwanzo mpya inasimamia baraka, lakini sasa umebeba mayai mengi kwenda kuvunja, yameharibika. Ndoto inakuonyesha kwamba unahitaji kuomba sana, maana adui siku zote anataka kukuvunja moyo. Kile unachokifanya hauridhiki, anakiharibu. Ni roho ya distraction, hiyo ni roho ya uharibifu, kufanya kazi na kukosa mafanikio. Omba sana Mungu akusaidie Julius, kwa jina la Yesu Kristo. Niliota nimeenda kijijini na nilipofika kwa gate, nyoka wa green akaniuma mpaka leo mguu unanisumbua. Unasikia? Mpaka wa leo mguu unanisumbua. Nyoka wa green nimefunza, iko kwenye YouTube yangu, tafuta tu jina langu vile unavyoona jina langu liko hapa kwa TikTok, Rev Peter Njihia. Enda kwa YouTube, search Rev Peter Njihia, utanipata. Angalia video nimefunza nini maana ya kuota na nyoka. Nimefanya series kadhaa ukiota na nyoka. Sasa kuota na nyoka wa green nimeitaja wakati wote. Nyoka wa green inasimamia mtu wa karibu na wewe, ni mtu wa familia. That's why kwa geti ya kwenu, huyu ni mchawi, ni mtu wa karibu aliyekuuma. Kwa nini alikuuma mguu na mpaka wa leo mguu na kusumbua? Ni kwa sababu wewe ni mtu wa mafanikio, una mafanikio makubwa, lakini hataki kuona unafaulu. Na wacha nikwambie, Zedi, siku mguu utaacha kukuuma, ndio siku mambo yako yatanyoka. Kwa hiyo adui wa mafanikio yako ako pale nyumbani. Na ningependa kuomba nawe Zedi, kwa jina la Yesu Kristo, mguu wako uwe sawa, maana wewe umebeba mafanikio, umebeba greatness. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, shika huo mguu Zedi. Ninaamuru kila sumu kwa mguu wake Baba ikaondoke. Sumu ya kichawi toka kwa mguu wake kwa jina la Yesu. Ninaamuru meno ya huyo nyoka ikaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ninakufungua kile walichofunga wakaamua ya kwamba maisha yako haitasonga mbele, na kufungua leo hii, na kama aishivyo Baba wa mbinguni, mguu wako ukapone kwenye ulimwengu wa roho, na usiwe na hilo tatizo tena, na ukafanikiwe, ukalete baraka na ukuu kwa familia yenu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina. Niliota na Yesu akikuja mawinguni, lakini akakuja hadi kwa kitanda yangu na akanipa kitambaa cha white. Hii ni divine visitation, hii ni encounter. Sasa amekupa kitambaa cheupe. Nisikize, sio kwamba ufunge, hapana, but Bwana anakuzungumzia, anataka udumishe utakatifu. Mathayo sura ya 5 na mstari wa 8, heri wenye mioyo misafi, maana watamuona Mungu. Mungu anataka udumishe utakatifu, kuwa msafi mbele zake, tembea mbele zake kwenye kichwa na unyenyekevu, unyenyekevu, naye atakutumia. The reason why aliapia kwako, anataka akutumie, anataka akuinue, anataka uweze kufanya kazi yake. Kwa hiyo anachotaka ni utakatifu wa moyo, sio utakatifu wa mavazi. Hapana, sio utakatifu wa mavazi, anataka utakatifu wa moyo. Ukiota ukiwa na chakula mingi kama kuku, chips, hadi unashindwa utakula nini, Mungu anakufikisha kwenye majira ya baraka kwa wingi, overflowing blessing. Kuna mahali utafika utashindwa ni ipi, utachukua gani? Ongera, hii yako ni nzuri, kuna mambo mazuri mbele. Niliota kama nimenyang'anywa kibeti. Hiyo umenyang'anywa, hiyo ni roho ya umaskini. Kuna watu wanapigana nawe, wanataka, wamekunyang'anya pesa, kibeti, wallet, ukiona inapotea ama umenyang'anywa, umeibiwa, umenyang'anywa uwezo wa kuwa na pesa. Kwa hiyo unakuta kwamba financially uta struggle. Omba sana na kuombea Mungu kwa jina la Yesu, aliyechukua hela zako, na amuru restoration, na amuru restoration kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen.
Ukiota ukiwa umebebwa na farasi mweupe, wow, laiti ungeenda Rev Blessing, Rave Blessing, nimefundisha hiyo. Nimefundisha hiyo. Anytime unaota na farasi inasimamia utawala, inasimamia utawala, inasimamia mafanikio. Mungu anaenda kukufanikisha baraka za kweli. Angalia kwenye YouTube yangu, tafuta hii jina unaona kwenye hapa kwa TikTok, Rev Peter Njihia, tafuta nini maana ya kuota na farasi. Nimefunza na aina rangi za farasi, utapata, utasaidika. Aha. Mimi niliona nikinyongwa, nikijaribu kukemea, sauti inagoma kutoka. Uko under demonic attack. Hayo ni mashambulizi kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za majini ambayo inakunyonga ninazikemea zikuachilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa niliota na farasi mwekundu akiwa amefungwa miguu mbele. Kuota na farasi ni utawala, ni utawala, ni kwenda kiwango kingine. Kwa hiyo kuona farasi amefungwa mguu wa mbele, hii ni fumbo. Unajua hawezi enda, hawezi kimbia, maana kuna kamba mbele. Kwa hiyo kuna kitu unachokifanya ambacho maybe inapaswa kukuletea mafanikio, adui amekifunga, amefunga. Unahitaji kuomba Mungu baraka zako. Kuna kitu kinachokupasa ambacho ukiwa nacho maisha yako itaenda kwa kasi. Amuru ifunguliwe. Kama ni biashara ifunguke, kama ni ndoa ifunguke, maana ni wakati wako wa utawala. Niliota nikipewa pesa ya mashilingi na 10. Okay, inategemea, zingine inasimamia umaskini na upande mwingine inategemea kama ni ya, umeona coins za gold inasimamia utajiri. Kwa hiyo inategemea. Naota mara nyingi nikiwa na mtoto mchanga. Ongera, hiyo ni ishara ya baraka, utabarikiwa. Wacha niangalie hawa wa YouTube, naomba nimalize. Ehe. Nimerudi mpaka Jane Peres Nyambura, niliota mimi na bwanangu tukipanda mayai kama maharage. Mkipanda mayai kama maharage. Sikiza, Mungu anakuzungumzia muwe na hekima, msije kuwa mnaharibu ama mfike mahali mkakuta mkakosa hekima na mkapoteza baraka. Maana kuzika mayai mnapanda kama maharage haiwezi ikafaulu. Na jambo lingine pia nimesema ni fumbo, inaweza ikawa Mungu anakuzungumzia ili mkapate mwanzo mpya, ili mkaweze kubarikiwa. Mnapaswa kujifunza principle ya kupanda. Mnahitaji kumtolea Mungu kusudi mwanzo wenu na baraka zenu ikaweze kunawili kama maharage. Amen. Good evening, Rev. I'm asking you to pray for me. I can feel and I believe God is doing something in me as we speak, but my mind is under attack with doubt and disbelief because of physical circumstance. Na kuombea kwa jina la Yesu, ninavunja kila roho ya mashaka ndani yako. Chochote ambacho hakiendi vizuri na kikomesha, na kikomesha, na kikomesha. Baba, kampe utulivu, kampe amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alafu naona Julia Adhiambo unasema Rev, nimetuma sadaka. Wacha niangalie. Julia unasema Rev, nimetuma sadaka. Okay. Nashukuru nimeona. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninamwombea Julia kwa sadaka yake. Kambariki Julia. Baba, mbariki kwa sadaka yake, kamuinue, kamfanikishe katika jina la Yesu Kristo na ndoto zake zikatimie. Brother Abel, nimeona sadaka yako, ninakuombea mafanikio. Bwana kakubariki katika jina la Yesu Kristo, wewe na nyumba yako. Na alafu Elizabeth Mutanyi, nimeona sadaka yako, ninakutangazia baraka. Ninaomba Jehova akakuzidishie na akaweke ulinzi kwa kazi yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen, amen, amen. Katenae Kato anasema ilikuwa ni Doli Ndai akatoroka na wale mapacha wakafufuka. Sijaelewa hiyo kabisa. Joyce Shio, mchungaji, Bwana Yesu apewe sifa. Mi nimeota jana niko kanisani, ila waumini wapo wachache kabisa na wana kwaya wachache wanaimba, mi nimepiga magoti. Kuna confusion kanisani, kuna jambo litafanyika, msipoomba linaweza sababisha watu wakaondoka. Adui anapigana na hiyo huduma, maana iko na hatima. Kwa hiyo ombea. That's why unaona ulipiga magoti wengine wakiwa wanafanya mambo mengine. Kwa hiyo omba sana, omba sana, ombea huduma hiyo ikasimame. Aha. Immaculata, nimeota nipo na dada zangu chini ya mti, ghafla mbwa wakali wakatokea, nikamwambia dada yangu asikimbie kwani watamdhuru. Akatokea mtu mwingine akawaita wakale, nikawaambia dada zangu tukimbie tuondoke. Hii ni vita, kuna vita kwa familia, kuna mtu kwa jamii anayepanga kuwashambulia, ila Mungu amekufanya kuwa kiongozi. Wape ndugu zako mwelekeo, maana wewe ulimwambia akitoroka taumwa, lakini baadaye mbwa alipoitwa uliwapea mwelekeo. Kwa hiyo Mungu anakuinua kama mkombozi wa jamii, na Mungu anataka upeane mwelekeo kwa hiyo familia. Pasa mume wangu ameota ameenda kwa rafiki na akakuta amefuga nyoka wengi, mara akaona tupo naye tena, mi nikahamia kwenye nyumba nyingine, na aliponifuata akawa aoni kitu, ndoto ikaisha. Jambo la kwanza, kuota umehamia kwa nyumba nyingine inakuonyesha kwamba utatoka kwenye tatizo fulani. Sawa sawa, utatoka kwa tatizo fulani. Ila sasa kwa nini haoni? Kuna mambo anahitaji kurekebisha, kwa sababu asiporekebisha, ukiondoka hatawahi kukupata tena, kurudiana itakuwa ngumu. Jambo lingine, kuona rafiki ananyoka, Mungu anamuonesha huyo rafiki yake ni mshirikina, akae mbali naye, akae mbali naye kwa jina la Yesu. Niliota nikiwa na vazi la jeshi. Ndoto yako ni nzuri. Mungu anakuzungumzia kwamba ni wakati wa kupigana vita. Mungu anakufunulia wewe ni nani, identity spiritually. Wewe uko imara, unahitaji kupigana vita. Kama kuna hali ulikuwa unapitia ukaona uko na hivi umevalia, Mungu anakuonyesha ni wakati wa vita. Pigana vita, kuna ushindi mbele yako. Ukiota unakula kuku inamaanishaje? Inategemea pia upishi wa kuku ambao siwezi ongea sasa hivi. Ukija kwenye video yangu kwa YouTube utapata ndoto nimeota. Ukiota unakula pilao na kuku inamaanisha nini? Ila kuota unakula kuku ni baraka, ni baraka, ila inategemea ni mafanikio. Mungu anaweza kuwa anakuonyesha kwamba unahitaji kutia bidii kwa kile unachokifanya, na hivi karibuni utaanza kukula matunda. Kwa hiyo kuku anaashiria baraka, na pia inategemea jinsi alivyopikwa. Hiyo nitakuja kufundisha, nitakuja kufundisha. Naota mfereji ya maji imejaa maji mengi sana, na maji yamebeba vitu, baadhi ya vitu ya boss wangu. Maji haya ni baraka. Hii ni baraka mpendwa, jiandae. Mungu anaenda kukufanikisha kazi uliyoifanya, maana unaona maji yamebeba vitu vya boss wako. Nisikize, Mungu atakufanikisha. Yakobo alipotoka kwa Laban alienda mikono mitupu, lakini alipoondoka aliondoka na vitu vya Laban, aliondoka na mifugo. Hata kama waliingia kwenye maagano, hii mali ilikuwa ya Laban, japo kuwa alimlipa. Kwa hiyo utaondoka na baraka, utaondoka na sehemu ya nyota ya huyo mtu. Kwa hiyo kuwa tu mwaminifu. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Ukiota umezaa mtoto ama unamnyonyesha, hii iko na sehemu mbili. Number one, ukiota umezaa mtoto, mtoto ni baraka, mtoto ni baraka.
Na pia unapomnyonyesha inakuonesha kwamba kuna watu watakutegemea, kuna watu utakuja kuwasaidia, kuna watu utakuja kuwasaidia maishani, watakutegemea, unawanyonyesha. Mungu atakubariki. Ila kama unaota usiku, unaota ukifanya mapenzi, mtu anakuja kulala nawe, basi ndoto hii ni product ya tendo lile. Huyu mtoto sio wa kawaida, anapokunyonya anaondoa mafanikio yako. Kuna vitu anaviondoa ndani yako na sio nzuri. Ukiota na president ni ishara ya favor. Mungu atakupa kibali. Biblia inasema Mungu atakuketisha na wakuu. Kwa hiyo inakuonyesha kuna kibali kinakuja, na pia Mungu anaweza kuwa na kuzungumzia David, anakuonesha one day nitakupatanisha na huyu rais, nitakukutanisha naye na maisha itabadilika. Na hata pia isije kuwa, yawezekana isije kuwa ni rais, lakini atakupatanisha na mtu mkuu katika serikali ambao maisha yako itakuwa sawa. Kuna huyu jamaa huyu mpendwa, ako Tanzania, aliota ndoto kama hii, na nikamwambia kwamba hivi hivi nimekueleza, nikamwambia Mungu atafanya jambo, utapata contract kwa serikali. Aliona anasalimiana na kiongozi rais, na baada ya miezi chache, hata mwezi haukuisha, akaniandikia akaniambia, mtumishi wa Mungu, ndoto ile imetimia vile ulivyonieleza. Nilipatana na mtu mkubwa mashuhuri kwa serikali na nikapata kandarasi. That guy life yake imechange leo. So hata nawe you never know, Mungu atakukutanisha na mtu ambayo atatumika kwa serikali kubadilisha maisha yako, akupe nafasi mahali, akupe ka contract mahali na life change. So Mungu anakuonesha vitu vitakavyokuja kutokezea baadaye. Na je, ukiota na watu waliokufa, mmoja alikuwa rafiki, mwingine ni wa familia, hii sio nzuri. Hii inakuonesha kwamba unahitaji kupigana na kifo cha mapema, premature death. Na pia unapoota nao, yawezekana hii ni roho pia inatafuta kuamka tena, ikaweza kumchukua mtu ambaye ni wa karibu nawe. Unahitaji kukataa, kwa sababu hakuna uhusiano, hakuna mapatano kati ya walio hai na waliokufa. So kataa spirit of death. Na pia unapoota unaota na watu waliokufa, inaonyesha kuna agano la mauti kwa maisha yako. Unahitaji kuikataa, unahitaji kuivunja. Na pia nimefundisha ndoto ambazo ukiziota zinakuonesha muda wako sio mrefu. Iko hapa kwa YouTube, ijapokuwa nitakuja kuzifundisha. Na pia kunazo ndoto ambazo unapoota inakuonesha utaishi miaka mingi. Mchungaji, kama gani? Number one, kama umewahi ota ndoto unajiona umerudi kuwa mtoto kwa ndoto, unajiona uko mtoto, uko mchanga, unaona uko, yani uko na raha na nini, inakuonesha maisha yako utaishi miaka mingi. Sawa sawa. Na kwa ile ndoto kama unajiona uko young na baadaye unajiona okay, wewe ni mchanga, sio mzee vile, wewe uko hapo na unajiona uko mzee, unajiona uko mzee, sawa sawa. Wewe ni mtu ambao uko mchanga na unaona kwamba uko mzee, sura mbaya, sura haikupendezi, inakuonesha pia hiyo pia inakuonesha hatima yako haitakuwa nzuri. Lakini mostly unapoota ukiwa mchanga kwa ndoto inakuonesha kwamba utaishi miaka mingi. Na pia unapoota kwa mfano na mnyama anaitwa kobe, ukiota na kobe, kobe wanaishi miaka mingi. Nina hizo nimefunza hiyo I think last month. Ukiota na kobe inakuonesha utaishi miaka mingi, maana kobe wanakaa miaka mingi. So kataa roho ya mauti kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ukiota na waimbaji wakubwa celeb, hii nimeongea. Ukiota na hawa watu, Mungu anakuzungumzia. Number one, hata jana niligusia. Angalia tabia huyo celeb. Kama ana sifa mbaya, Mungu anakuambia kwamba nitakuinua, lakini sitaki uwe kama huyu. Nitakubariki, lakini sitaki uwe, utakapokuwa na jina, sitaki uwe kama huyu mtu. Sawa sawa. Alafu pia nayo pia Mungu anaweza kuwa anakuambia nitakupa kibali. Kwa hiyo ni ndoto nzuri, Ila unahitaji kuangalia sifa za huyo celeb ni zipi. Kama ana sifa mbaya, basi kuna ujumbe Mungu anakuambia usiwe na tabia kama yake. Na niliota nikifanya kazi na mzungu na nilikuwa nikifanya kwake na alienda. Well, inaweza ikawa kutokana na ile moyo wa upendo ambao ulikuwepo, ama Mungu anakuzungumzia kwamba atakuconnect pia, ama atakupa kazi nyingine itakayokuwa nzuri. Amen, amen. Jamani, simuniruhusu nimalizie hapo. Yaani watu wa TikTok hata zawadi hamwezi kunipa. Niliota tumeketi nazungumza na rais wa nchi Sir Brian. Hii ni favor. Mungu anakupa favor. Mungu anakupa kibali. Biblia inasema utaketi na wakuu, Mungu atakuketisha na wakuu. Kwa hiyo kuna favor, kibali isiyo ya kipekee Mungu ataachilia juu yako na utaona mambo makubwa maishani. Haleluya. Ukiota unaambia mtu atoe maji yote kwa kisima, alafu huyo mtu anakwambia maji itapotea dunia yote kwa visima zote kwa siku 3. Well, angalia sana, unapeana instruction lakini hataki kufata. Unapeana maagizo. Basi angalia sana mtu ambaye ako karibu nawe, angalia mtu aliye karibu nawe, asije kuwa mtu ambaye afanyi kile unachomwambia. Anakupea maagizo wewe, ama Mungu anakwambia usiwe mtu wa kutawaliwa wakati ambapo unajua kile unachopaswa kukifanya. Mtu asije na wazo lake. Ukisema ili lifanywe, mtu asije na wazo lake. Sasa huyu anakuletea vitu ambavyo vipo na wewe ndio unasema maji tolewe. Kwa hiyo Mungu anataka simamia neno lako. Ukisema umesema. Mtu asije kuja na mipango yake ama maneno mengine. Amen. Niliota tumeketi, okay. Sawa sawa. Grace Kamau, God bless you. Nimeota nipo bustani ya nyanya na mama. Nyanya zilikuwa zimekomaa vizuri. Kijana wa kazi akawa amechomeka miti kwenye mashina. Okay, hii ni mafanikio. Ukiota na hizo nyanya, mboga, nini shambani, hizo ni ishara ya mafanikio. Familia yenu mtafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Niliota mtoto ameninyonga, mtoto wangu akafa mpaka ako kwenye sanduku. Ombea mtoto wako, adui anataka kushambulia mwanao. Hii ni attack, ni demonic attack. Na ukiota mfanyikazi wako wa nyumba akirusha nguo zako kwa shimo, huo ni uchawi. Anakuchafulia jina, anapigana na hadhi yako, identity yako. Please pray. Sio nzuri hii, sio nzuri. Jamani, mimi nimemaliza. Wacha nione mtumishi nikupigie simu wakati gani tafadhali. Muda umeenda, lakini nitakupa tu nikimaliza, nipigie tu immediately kabla nitoke hapa kwa studio, nipigie, maana nikitoka sitachukua simu, nitakuwa nimezima. Shalom Pastor, niliota nikipigana with an angry demon nikiwa na rafiki wangu wa high school. Tulikimbia kwa rafiki yake ambaye ni msichana mzungu na babake alikuwa tajiri sana. Hii ndoto inamaanisha nini? Mnapigana. Kwa nini amekasirika? Mumemshinda. Hii ni ushindi kwako, ni ushindi kwako. Ile nitakupea ni Matthew chapter 18 verse 18 and verse 19. 18, chapter 18 verse 18, soma mpaka 19. Tumia that verse anytime unaomba. Kufunga nguvu za giza, ukifunga inafungwa mbinguni, ukifungua baraka inafunguka. Tumia hiyo, but hii inakuonyesha kwamba umeshinda. Kama umeweza kupigana naye umeshinda. Pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Na nikaota mamangu amerogwa akafa na tumbo imefura na miguu kwenye sanduku. Huu ni uchawi. Huu ni uchawi, unahitaji kuomba. Ndoto hii inakuonyesha kuna uchawi, kuna vita dhidi ya afya ya mamako. Asipoombewa basi mtamzika. Nimeota na kula chakula na mama mzazi. Hiyo ni amani, ni kupatana tena Mungu analeta baraka, anawaleta pamoja kama familia. Amen, amen. Jamani, wacha tuombe. Nimemaliza, sitaendelea. Baba uishie milele, katika jina la Yesu Kristo, natamka baraka juu ya watu wako. Ninawabariki wote wanaonifuatilia kwenye YouTube. Ninanena baraka kwa maisha yao, na wote kwa YouTube ambao wame like, wame subscribe, ninawaombea baraka, ukawabariki. Yeyote amenipa kidole, natamka baraka kwa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanatazama Bwana kwa siri pia ninawaombea baraka, utawabariki katika jina la Yesu Kristo. Hizi ndoto Bwana zikawape ushindi zilizo nzuri na zile mbaya na zicancel kwa jina la Yesu Kristo. Wote wanaonifuata kwa TikTok ninawaombea baraka, ninawaombea baraka. Mungu wetu akakubariki, Mungu wetu akakuinue, Mungu wetu akakutendee mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi wapendwa kwenye TikTok, naombea baraka, naombea amani na ushindi wa Yesu Kristo. Muwe na siku njema. Yeyote ambaye anasumbuliwa na uchawi, uchawi ukavunjike. Mungu akakuinue na akakufanikishe. Wacha tukutane kesho wa muda wa saa 2 za usiku kwa neema na kwa msaada wa Mungu. Asante, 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 asante kwa zawadi zenu. Asante kwa kuwa hapa. Tukutane kesho. Usisahau hii ya kwamba Yesu bado yupo, ni yule yule jana, leo na hata milele. Amen. Pia unaweza ukanipata kwa YouTube. YouTube nina video karibu 1000 za ndoto tu. Angalia jina ambalo liko hapa, Rev Peter Njihia, search kwa YouTube. Ile ndoto umewahi, yeyote ile umewahi ota, search tu pale. Nina mafundisho mengi utapata pale ya ndoto, na Mungu atakusaidia. Na ukiingia usisahau kusubscribe. Si jamani, nawapenda. Tukutane kesho. Shalom. Haleluya. Basi wacha tumalize. Mungu awabariki. Asante kwa wote pia waliotuma sadaka zao. Mungu akawabariki. Asante kwa support zenu. Tukutane kesho majaliwa, kwa neema na kwa msaada ya Mungu. Nawapenda sana. Usisahau kwamba Yesu bado yupo. Kesho ni siku nafikiria kesho sitafunza, ila kesho nataka tu niwe na muda wa kutafsiri ndoto. Kesho nitakuwa na muda tu wa kutafsiri ndoto. Shalom.